Hatimaye tena ni katika episode ya 4 ya mashine safi kabisa, wakiwa wanaita The Great Shaolin kutoka moja kwa moja. Kampuni yako nzito kabisa inaendelea kukupatia burudani ndani na nje ya Tanzania. Inafahamika kama Universal Studio Kariakoo pale jijini Dar es Salaam. Universal Studio kila siku ya Jumatatu anakuwa anachia mpya pamoja na maendelezo ya picha zetu nzuri kabisa ambako unaendelea kuzipata kutoka kwa madjs wake wakali, ambako tunaendelea kudondosha burudani hizi kila siku ya Jumatatu na Jumanne. Mashine hii safi kabisa wanaita The Great Shaolin katika awamu ya 4 na The Big Machine by DJ kupitia 0675 02 48 93. Unakuwa unanipata hewani namna hii. Wasiliana na mimi popote pale ulipo Tanzania kwa kutaka kujua baadhi ya picha nyingi ambako tunaendelea kuzigonga, au sio bana? Naam, hii wanaita Great Shaolin katika episode ya 4. Picha hii nimekuambia unaipata ndani ya Universal Studio, lakini kule Zanzibar kwa mkali wanamuita Super Commander akiwa anapatikana Jang'ombe gengeni pale. Ndiko mahali ambako unajipatia picha hii. Rabiliasi ni Prabasi akiwa anapatikana Kondoa pale opposite kabisa na sokoni. Lakini pia Abel akiwa anapatikana Kunduchi maeneo ya Jiwe Gumu pale Mji Mpya. Anamiliki Eden Media Production. Episodi ya 4 hii hapa, twende kazi baba bila kupoteza muda. Tunaendelea pale tulipokuwa tumeweza kuishia katika episodi ya 3. Hatimaye sasa ni katika episodi ya 4. Mr. Loyang au Mzee Loyang alipokuja kuitwa ndani, baadaye walipotoka ndani baada ya kusikia binti amepata mshtuko na kudondosha vyombo kunje, walipotoka nje walikuta kuna mtu ameuawa amening'inizwa. Aliyekuwa ameweza kufanya mauaji haya hakuwa mbali, alikuwa ni Mr. wanamuita Yanguza. Huyo ni bodyguard wa mfalme, huwezi mwambia chochote kwa sababu kwanza ni mtaalam kuliko maelezo. Haya ni moja kati ya matisho ambako anatishiwa Mr. Loyang ili akubali kukubali kumuozesha binti yake kwenye familia ya mfalme. Kamanda Sezong alikuwa akiomba msamaha, lakini basi pale pale alikuja binti ambako wanamuita Chingching.
顺王府岂会为了偷生自甘堕落？
Chingching alishikwa na hasira sana baada ya mambo haya kuweza kufanyika. Sasa anasema, tizama jinsi gani ambavyo familia yenu ilivyokuwa ya kikatili, inafanya mauaji kwa kutaka kulazimisha jambo ambako haliwezekaniki.
折了荣顺王府为玉碎，
Hivyo hata mfanyaje, mimi siko tayari kuolewa na familia ya kikatili kiasi hicho. Chingching akamwambia, funga mdomo wako.
直呼本郡主名，
Unafikiri kwamba ni rahisi sana mimi kuweza kukubali kuolewa na wewe?
你害死了自己的结拜弟，
Siko tayari hata kidogo.
你有何面目跟我？
Sikubali mimi kuweza kuolewa na wewe hata ufanyaje. Ha?
看见没有？
Tuondoke.
这根本就不灵。
Anachokisema binti ni sawa kabisa. General Aigo alimueleza Sezong kwamba waondoke.
人丢的不够啊！走吧。
Twende tuondoke. Sezong alishindwa kuondoka.
真真，谢雄，
Chingching. Sezong taka kuongea na binti kwa ajili ya kumbembeleza, lakini General alimuita kwa sauti kali kwamba Sezong, tuondoke. Alishaitwa kwamba waondoke. Binti ana hasira na ametoa kauli mbaya kwamba hawezi kuolewa na familia ambako ni ya kikatili. Na ni kweli mfalme ni katili sana. Kwanza kamuua mfalme kumuondoa madarakani, lakini pia anataka kulazimisha yeye kuweza kuolewa. Upande wa pili ndani ya chuo cha Shaolin, leo mtaalamu kwa maumivu makali ambako alikuwa ameweza kuyapata alitapika damu. Lakini kumbuka walimu walikuja moja kwa moja katika sehemu kuu kabisa ya ngome ya Shaolin kuja kuomba waweze kukubaliwa kuendelea kumlea mtoto wa mfalme ndani ya chuo cha Shaolin. Baada ya masaa kadhaa ndiko mwalimu sasa anatoka akiwa na majibu. Majibu yalikuwa ni yenye kuridhisha kwamba sasa wamekubaliwa. Hivyo alifanya heshima ya mwisho kabisa kwa ajili ya kuaga na kuweza kurudi. Lakini ghafla, mwalimu,
皇子，师傅，真是具危险呐！
mtoto wa mfalme amepata nafuu.
太紧，又有寒气，
Ndiko akaamua kufanya utaratibu wa kuja walimu, na hivi ndivyo jinsi ambavyo walianza kumpa matibabu.
经脉
Haya ni matibabu ya kishaolin.
并未击中要害。
Natibiwa kitaalamu namna hii.
Kipisi cha mshale kilikuwa bado hakijaondolewa kwenye kifua cha mtoto wa mfalme. Sasa kinakwenda kuondolewa kitaalam namna hii. Si kwamba unachomolewa, Yaani kuna staili fulani zile za kishaolin ambako zinatumika kumpatia matibabu mtoto wa mfalme ambako alichomwa pale mshale kifuani. Hivyo leo ndiko matibabu yanaanza rasmi, ikiwa pia walimu wameruhusiwa na makao makuu, yani wale wakuu kabisa wa himaya za kifalme za kishaolin kwamba aendelee kuishi hapa. Walimpatia matibabu mazuri kabisa ambako angelimfanya bwana mdogo kuja kuwa vizuri. Baada ya matibabu ya muda mrefu,
哎呀，
walimu walitoka wakiwa wamechoka sana.
成了。
Mwalimu anajaribu kujinyoosha namna hii, amechoka mno.
丈
Basi mwalimu alimpa pole mwenzake.
也是遵照观海大师的法旨行事，才救了他。
Sasa kwa kuwa tumeshakubaliwa kuwa bwana mdogo ataendelea kuishi hapa pamoja na sisi, nafikiri tutamfanya kuwa kijana wetu siku zote ndani ya Shaolin.
给我们少林惹什么？
少林寺大妖精救死扶伤，
Lazima tumfundishe afahamu na ajue ni jinsi gani ambavyo anaweza akarudisha utawala ule wa kwao, maana yeye ndo damu pekee iliyobaki katika familia ya mfalme.
马上轻浮，只能是夹缝求存。他是明德顶上的人，
Lakini kumbuka kitu kimoja,
会有什么样的后果？
kumbuka kwamba mtu huyu tunaishi naye kwa siri kubwa sana hapa, hivyo lazima siri hii itunzwe.
孩子身上确有机缘，
Nataka nikuahidi mwalimu kwamba siri hii itatunzwa na hakuna tatizo lolote ambako linaweza kutokea.
恐怕亏。
我一事相求，你必须答应。
方丈，
Sitaki kuona matatizo yanatokea kama mwalimu. Mimi nataka nikuahidi kwamba hakuna matatizo yote ambako yanatokea.
到
Na mbona unakumbuka kwamba yule bwana baada ya kuondoka hapa aliahidi kitu kibaya sana.
之内，他身上含毒，
Endapo atagundua kuwa mtoto wa mfalme yupo hapa ndani ya Shaolin, atakuja yeye pamoja na jeshi lake, na sisi hatutaki kuingia katika vita, maana sisi hatupo hapa kwa ajili ya vita, bali tupo kwa ajili ya kulinda amani.
向明德上两点少林
Amani ya Shaolin haitakiwi kutoweka, inatakiwa kuendelea kuwa pale pale.
同意就好。
Nafikiri tumeelewana.
阿弥陀佛。
Basi alitoa heshima za kukubali kwamba ameelewa.
啊，虽然有一种与生俱来的寒毒缠绕，
Mwalimu hapendi kuona matatizo yanatokea.
是也
Kama bwana mdogo wameruhusiwa kuwa aendelee kubaki hapa ndani ya Shaolin, waendelee kumpatia matibabu, lakini taarifa hii au siri hii isije ikatoboka kwa mtu yoyote kwamba mtoto wa mfalme yuko ndani ya Shaolin na anatakiwa kulindwa sana, si kidogo.
暖的。
Hiyo ilikuwa ni ndani ya Shaolin.
方丈，今天厨房有腌萝卜。
Mwalimu alikuwa anajaribu kukumbuka kwamba ni moja pia kati ya watoto ambako alishawahi kulelewa akiwa wadogo sana ndani ya ngome ya Shaolin, lakini baada ya umri wa miaka kadhaa aliondoka. Leo hii amerudi akiwa kama mgonjwa tena akiwa ni mkubwa, lakini sasa alikuja kivita au kishari, hivyo ni siri, hatakiwi kujulikana kuwa yuko hapa. Tunarudi upande wa pili. Baada ya General Giao kutoka kule upande wa pili akiwa na Kamanda Sezong, waliamua kurudi katika falme yao.
剑雄，
Sezong aliitwa na General
剑雄，
Sezong.
咱们高家
Najua kwamba utakuwa umechukia, lakini kuna kitu kimoja ambako nataka nikuambie.
世代兵户，你爷爷是兵，
Kitu hichi nataka ufanye kuwa ni siri, ili mfalme asije akafahamu.
你还是兵。
Fanya kuwa siri, usimwambie chochote kibaya mfalme.
现在机会来了，
Nasema hivi kwa maana kubwa,
可不能为了私情
maana mfalme akipata habari kuwa binti yule amekataa, basi familia ile inaweza ikapata matatizo au ikaingia matatizoni.
还错的话，
Hivyo kama kweli unampenda binti, jaribu kumlinda kwa kukaa kimya pasipo kumweleza chochote kibaya mfalme.
明德的周日马上就要到，
General Giao alifahamu kama Sezong atakwenda kupeleka taarifa kwa mfalme kwamba binti amekataa, basi General mfalme anaweza akachukua uamuzi mbaya juu ya maisha ya binti ambako anamuita Chingching pamoja na baba yake.
爵位
Sasa General kwa kulitambua hilo mapema, ilibidi afanye utaratibu wa kumsihi tu kwamba mtaalamu asiende kusema chochote kwa mfalme.
其实你
Anaambia mimi nataka nikuahidi kwamba taratibu tutakwenda kumbembeleza binti na atakubali katika njia nyepesi, lakini kwa kutumia hasira inaweza kuleta madhara kwa upande wao.
不能干净。咱们现在只有自己。好了，
Hivyo kijana wangu, ni hayo tu, jaribu kuituliza nafsi yako.
你好好想想吧。
没想到王爷一家突然变成这样，
Sezong alikaa akafikiria kwa muda mrefu sana.
王爷和小姐都拜托了。
Tukiachana na huko, tunakuja moja kwa moja upande wa pili katika himaya ya mzee Loyang. Vijakazi walikuwa wakiendelea kufanya shughuli zao kama kawaida, lakini wamekuwa ni waoga sana kutokana na mauaji ambako yameshaanza kufanyika katika hii familia ya mzee Loyang.
郡主保重。
小姐，小姐，
Watu wanaonekana kuwa na pilika pilika mbalimbali. Binti Chingching ilibidi aje moja kwa moja upande wa pili kwa ajili ya kuja kuonana na baba yake. Baba kuna barua ambako alikuwa akiiandaa.
父亲，
Akamwambia, baba,
你有一个姑姑，
bora umekuja binti yangu.
在无名庵出家，法号元慈。
Leo hii sitaki kuona matatizo mengine yanaendelea kutokea katika familia yangu.
我当然记得元慈姑姑。
Hivyo nataka kufanya nini?
弟弟的信，
Kamata hii barua. Shika binti yangu, kamata.
亲，
Ya nini?
您是王爷，
Ya nini hii barua baba?
再恶也不敢拿荣顺王府当。
Mimi msimamo wangu uko pale pale. Siwezi kwenda kuolewa katika familia ya kikatili kama ile. Mzee machozi yanamtoka, anasikitika mno.
你不知道什么是严党，
Anaambia yote unayesema ni sawa binti yangu,
这只是朝廷上一群人，
lakini tunawezaje kuepuka haya matatizo? Maana hatuna njia wala hatuna jinsi.
是我大明的全部江山。
Hatuwezi kuepuka kabisa matatizo, hatuwezi kuyakimbia matatizo. Hivyo lazima tukubali, kwa sababu yeye ndiyo mtawala na ndiye mkuu mwenye amri na uwezo wa kufanya chochote kile juu yetu, kiwe kibaya au kizuri.
但是没想到，现在能做的，
Nasikitika kwa sababu hii ni ahadi ambako tulikuwa tumeweza kuwekeana, nami pia nilikubali kwa uoga wangu, lakini leo sina sababu yoyote ya kuweza kukataa ahadi hii.
走，
Hivyo kamata barua hii binti yangu, peleka mwenyewe kwa mfalme, kwa maana kwamba unakubali.
父亲，
Binti akamwambia baba,
出嫁从夫，
kwa unataka kunitoa sadaka
夫死从子。
mimi nikaolewe sehemu ambako nafsi yangu haijaridhika?
然后你要让女儿离您而去，
Siwezi baba, siwezi kwenda kuolewa sehemu ambako nafsi yangu haijaridhika.
负一辈子不孝的骂名吗？
Najua ni jinsi gani ambavyo unaogopa, lakini utaniwia radhi kwa sababu mimi sina uoga juu ya hayo yote. Binti alionyesha msimamo wake kukataa kwenda kuolewa katika familia ya kikatili ya familia ya mfalme.
咱们是王家，名节最重要。
Mzee alijitahidi kumbembeleza sana binti yake katika hali ya kumweka sawa ili akubali kwa ajili ya kwenda kufanya utaratibu wa kuolewa tu kule kwa upande wa pili wa mfalme.
走了，
Pale pale analetewa taarifa kwamba mkuu, Kamanda Sezong amekuja.
孩子，快！
Haya, chukua binti yangu, chukua, kubali, maana wanakuja hivyo.
走。
Anamwambia hapana baba, mimi siko tayari, binti yangu.
小姐从后门走。
Kamanda Sezong anakuja. Binti alichukua ile barua akaichana, kwa maana kwamba hayuko tayari kwenda kuolewa katika familia ya mfalme. Binti yangu Chingching. Mzee aliamua kumuita binti yake, lakini binti aliamua kufanya utaratibu wa kuondoka. Mzee akajua hey, hapa ni kisanga. Binti ana msimamo, na ni kweli huku nje sasa. Hey, unaambiwa leo Kamanda Sezong amekuja kibabe. Kaja kibabe. Tena kaja na askari kabisa wamemsindikiza wa kutosha. Wakati anakwenda alikutana na binti njiani.
一位办案，启禀大人，郡主了。
Kamateni, akamwambia subiri. Subiri kwanza.
我比你清楚。
Kamanda Sezong amekuja kibabe. Amri ni kwamba binti anatakiwa kukamatwa na kuchukuliwa kibabe, kama kwa kuombwa au kubembelezwa alikataa.
郡主，
Cheng Cheng,
请你让开。
sitaki chochote kibaya kitokee juu yako.
下官奉命。
Hivyo kabla sijatumia nguvu, kubali, kwa sababu hii ni amri kutoka kwa mfalme. Alimuonesha karatasi hiyo, ni amri kutoka kwa mfalme aje akamatwe binti na kuchukuliwa kibabe, lakini sasa anatakiwa kukubali mwenyewe kuondoka.
怎么敢来？
Binti alimwambia siko tayari,
对得起我爹对你这么多年的栽培吗？
msimamo wangu mimi uko pale pale, siwezi kwenda kuolewa na wewe.
文道到你的
Familia yenu ni familia ya kikatili sana. Sipo tayari kuolewa na mtu ambako sijampenda kwenye nafsi yangu, sipo tayari. Hivyo alikamata ile karatasi ambako ni amri kutoka kwa mfalme, binti akamatwe na kupelekwa kibabe. Aliichana. Kamateni! Alizuia. Anampenda binti, hataki binti apate matatizo yoyote, lakini atafanyaje? Binti hataki. Ni kosa kubwa sana kuchana karatasi ya amri kutoka kwa mfalme. Askari walitakiwa kumkamata haraka na mapema zaidi, lakini yeye kama kamanda alizuia. Alipita kabla hajafanya chochote kibaya kwa binti. Alitamani kwenda kuonana na babake na binti. Kamanda Sezong anakwenda moja kwa moja ndani kwa babake na binti, anamuita Loyang.
王爷，
Loyang,
请您一步。
mimi hapa nifungulie. Mzee alikuwa amefunga mlango kwa nje, kwa ndani, kwa mlango haufunguki.
王爷，
Loyang,
小人请您一步。
nifungulie mimi kamanda wa mfalme. Kimya.
王爷，
Loyang,
得罪了。
fungua. Ilibidi kusukuma kibabe. Baada ya kuona kimya cha muda mrefu kimezidi, alizama ndani. Kamanda Sezong anakuja, anaingia ndani. Alichokiona hakuamini macho yake. Alimtizama binti Ching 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 Ching, akashangaa, huyu bwana amekuta nini huko ndani kwenye ofisi ya babake huko kwa mzee Loyang? Asei, nini ambacho amekiona? Si ndiko binti kabidi awahi kwa ajili ya kwenda kutizama. Binti kuja kuona na yeye hakuamini macho yake. Baba aliamua kufanya utaratibu wa kujinyonga, alijiua. Mzee baada ya kuona matatizo ni makubwa zaidi yanazidi, aliamua kujiua. Alishaweka ahadi na mfalme kuwa atamuozesha binti yake kwa kijana wake, lakini sasa binti ana msimamo, hataki. Balaa zito litakuja kutokea kwa upande wake. Lakini kabla hajashuhudia mengi yatakayezidi kuweza kutokea kwa upande wa familia yake, mzee aliamua kujiua. Aliamua kujiua tu mapema kabisa, kajinyonga. Sijui itakuwaje. Upande wa pili, mtoto wa mfalme alikuwa anaendelea kupatiwa matibabu chini ya mwalimu pamoja na vijana wa Kishaolin watatu, ambako alikuwa akiendelea kumpatia matibabu akiwa amelala kitandani.
哎，扶起来！哎，陈大哥，慢点，慢点啊！
Lilichemshwa bakuli la dawa.
哎，慢点，慢点。
Kitambaa wamesahau pale usoni, kasababisha bwana mdogo akapaliwa. Sasa mwalimu anaambia kuweni makini.
我没心情跟你。
Haiwezekani.
我要下山。
Yuko wapi Shaisha? Iliandaliwa dawa ambako alitakiwa kunyweshwa, ambako itaendelea kumfanya aendelee kupata nafuu zaidi. Hivyo alisimamishwa aendelee kupata dawa. Kwa uchungu aliyokuwa naye alishindwa kunywa ile dawa, ilibidi aitupe pembeni. Anasema sitaki, nahitaji kwenda kwa ajili ya kulipiza, wameniulia familia yangu.
李王爷要我喝什么药啊？我要下山，
Yuko wapi Shaisha ndugu yangu?
要下山，
Yuko wapi Shaisha ndugu yangu?
我要下山啊！
Tulia basi, yuko wapi Shaesha ndugu yangu? Alikuwa akilia sana kwa uchungu ambako anaupata, lakini anachomkumbuka ni ndugu yake ambako anamuita Shaesha, ambako mara kwa mara alikuwa akimuulizia. Alilia kwa uchungu sana, wameniulia ndugu zangu.
你来不及什么了？
Nyamaza,
你什么也来不及。
nyamaza kwanza, kunywa dawa ili uweze kupona. Mwisho yote mwalimu alimvunjia yai kichwani, yai la kuchemsha alimkabidhi. Najua kabisa bwana mdogo anapenda sana, ambaye unajua unapenda hiyo, hivyo kamata ule na utulize hasira zako.
这鸡蛋呢，混沌乾坤一块包，也无骨血也无毛。你自送他西天去。
Najua kuwa una uchungu, lakini kwanza upone, ndipo utapata nafasi ya kuona kujua kwamba ndugu yako yuko wapi kwa sasa, pamoja na yote ambako aliweza kutokea.
间。这句话有禅意啊。
Kweni naye makini huyo, hakikisheni kwamba hatoki nje. Kumbuka kwamba inatakiwa huyo ni siri, lakini anaonekana kuwa ni mwenye hasira sana na haraka za kutaka kwenda kulipiza kwa kile ambacho kiliweza kutokea. Sasa alitupa hilo yai pembeni, anasema haiwezekani, yuko wapi ndugu yangu Shaesha? Wakati anatoka nje, mwalimu alisikia mtaalamu akiwa anapiga kelele kwa hasira kwa yale maumivu na kumbukumbu za matukio ambako alikuwa ameweza kutokea. Mwalimu alijua kwamba bwana mdogo anaonekana kuwa ni mwenye hasira. Pindi atakapopata nafuu zake na kupona vizuri, wakampatia mafunzo, ni rahisi sana yeye kwenda kulipiza kisasi. Hii hapa ni episodi ya 4 ya mashine safi wanaita The Great Shaolin. Haya ni matukio ambako yatafata katika episodi ya 5 ya picha safi ambako wanaita The Great Shaolin. Tukiwa tunazidi kusonga mbele kutoka pale pale mitamboni wanapaita Universal Studio, ambako ni pale Kariakoo, mtaa wa Agrey na Magila. Kama unachoma ndani pale opposite kabisa na duka la Sam Bongo Move, basi ndiko sehemu ambapo unakuwa na kujipatia mashine hii safi kabisa wanapaita Universal Studio. Opposite na duka la Sam Bongo Move, kama unazama ndani, basi mkono wa kushoto unahesabu studio ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Hapo ndiko alipo Universal. Ukishindwa kabisa, wasiliana na mimi The Big Machine by DJ kupitia 0675 02 48 93. Ukiwa popote pale Tanzania unakuwa unanipata hewani. Episodi ya 4 tunakwenda kuishia hapa, lakini The Big Machine by DJ ni kusii kwamba twende katika episodi ya 5 tukaendelee kujua kwamba ni kipi ambacho kitajiri pindi tu bwana mdogo atakapopata fahamu zake kutoka ndani ya chuo cha Shaolin, akiwa na machungu zaidi ya kuuawa kwa familia yake. Lakini je, bado anatafutwa vikali sana, itakuwaje? Na kule upande wa pili Miss Ching Ching baba yake ameweza kujinyonga ili akubali kwenda kuolewa katika familia ya mfalme. Msimamo wake utakuwa pale pale au la? Basi yote na yote hayo tutayapata majibu yake katika episodi ya 5 na zinazoendelea. Hivyo ni kusii kwamba usikose kuendelea kufuatilia season hii safi kabisa wanaita The Great Shaolin kutoka ndani ya Universal Studio. Mimi sina la ziada, twende katika episodi ya 5, haiko mbali sana. Iyapa.
谁又穿过林立的佛堂？如若有幸再见那边苍老的面颊，请别问我为何出家。有什么叫心乱如麻？又有什么叫旧地方山？若有一天你我相见，问是否隔断牵挂？我的心早已四海为家。我的心早已四海。